Lakini unajua hapa mwangaza mkali mpaka nikuvute kwa hivi. Naam, niambie mama, mwanayo ana shida gani?
Magonjwa ya mwanangu yalianza kitambo, yamemsumbua.
Naam.
Tumeenda kwa madaktari, tunapata dawa, tumeenda Coast General,
Boss, hebu nifungie huu mlango sababu upepo. Naam. Umeenda Coast General?
tumeenda Kilifi, tumetembea, tumeenda hata
Toa hiyo kiatu. Na viatu vyangu nitiliwe. Ngoja, ngoja, ngoja. Haya mama, hebu samani, kulikuwa na mvua. Tulikuwa tunarekebisha kidogo mambo ya mvua. Haya naam, hebu anza kusema tafadhali.
sasa vile vidonda huwa vinakuja.
Anza mwanzo mama.
Oh, vidonda vya mtoto wangu vilimwanza kitambo kidogo.
Naam.
Tumeenda hospitalini, wamepima, wengi wanasema ni ukimwi. Tumepima ukimwi hana, tumepima kansa hana. Sasa basi, yeye mdomo uoza wote, ulimi ukaoza wote, kukula kwake ni shida, kuongea kwake ni shida. Sasa kilichobakia tu ni mate mate kama mrenda, kama mabenda, yani inatoka mate, akikata hivi inarudi kutoka tu. Haya, dawa kinywa, tunaona labda atabadilika, hapana. Imalize wiki 3 ipone, ikipona wiki 3 tena inaanza tena tena. Hii ina time tu, wakati atakuwa ameenda kazini amepata pesa. Haya, pesa zote zinaenda hivyo, zimeenda na magonjwa mpaka saizi hana kazini. Saizi hata wamemsimamisha kidogo akae nyumbani kwa sababu yeye ni mgonjwa.
Sawa. Sasa haswa usema ni ulcer ama hospitali ameambiwa ni ulcer?
Hospitali imekuwa
Basi hospitali wamesema ni
Sisikie, inua sauti bosi.
ni ulcers.
ulcers.
Ni ulcers. Lakini mbona nakuuliza tu kwa fikra zenu, mbona umesema mpaka mdomoni anatoa mabenda, anatoa mate?
Basi mdomo ndio umekuwa affected zaidi
Zinalipuka, zinalipuka kutoka kwa tumbo zinakuja,
Naam?
mpaka kwa mdomo.
Mpaka kwa mdomo. Naam. Na inatoa vidonda
Vidonda vibaya, si unaona hata mdomo wake ni mwekundu kwa sababu amemaliza wiki moja saa hii
mpaka. Okay, hebu tuvute kwa sogea karibu basi. Tuangalie vidonda.
inakuwa vidonda vikali, alafu inatoa vidonda hata na damu, unaona usaha
Naam. Ina
mpaka kule ndani.
kote.
mpaka kwa ndani. Hebu inua, mfungua mdomo. Sasa hivi unafungua zaidi ulimi, toa ulimi. Okay.
Si unaona hata vijaisha
Na hiyo mwisho pale juu, juu kidogo, sio? Kwa juu kule kuna na wapi?
na huku
Na kwa ndani.
hata huku ndani.
Hebu.
Ulimi kwa nini huku, si unaona bado havijakauka.
Okay. Okay. Lakini sikumpata uzuri sana. Iko vidonda yani, sio? Useme hebu sogea karibu tuangalie. Tuangalie samani mama. Ngoja tuangalie.
Okoro ulimi ndio
Fungua ulimi. Nimeshaona. Usigeuze. Fungua zaidi ulimi. Nimeona. Nimeona. Okay. Na kwa chini. Kwa chini. Okay, chini kabisa kwenye ulimi eh? Na kwenye lips.
Kote.
Oh, yani, okay. Okay. Sasa Coast General Hospital au Makadara wamekwambia nini?
Ni ulcers tu.
sasa
Ha?
Kote wanasema ulcers.
Kwa muda gani mambo haya?
Nimeenda mpaka Mombasa Hospital, nimeenda mpaka Kenyatta Hospital.
Mombasa Hospital wamesemaje?
Wanasema ni hizo hizo ulcers.
Na ukapawa
Wananipa dawa, tumetumia dawa nyingi mpaka saa hii ukienda hata wanakuambia sasa hakuna dawa ya kupa. Zote ushatumia. Tena kila mahali, hata Kenyatta Hospital the same, Mombasa Hospital the same, nimeenda mpaka Jocham the same. Kwa hivyo kama ni dawa nimetumia nyingi.
Okay, kwa hivyo hospitali mama, hospitali zote kubwa kubwa, Mombasa Hospital, Jocham na Kenyatta Hospital,
Na nino mpaka Nyali kuna hii Links Plaza Hospital, Dr.
Nyali huko.
Salim, nimeenda hapo, nimepewa mpaka dawa.
Imekushika kwa muda gani sasa?
ni miaka
Naenda kama 3 4 years.
4 years.
4 years mama. Pole sana mama, pole sana, pole sana. Sasa umefika kwangu. Naam.
Tunaomba iwe hivyo.
Wajuzi wa urongo wakatudanganya amekula sumu, ametiliwa sumu kwa chakula.
Na nasema?
Wajanja wale tunauliza, unajua mtu ukiwa na shida lazima uanguke huku huku, manake afaye maji aache kutapatapa.
Watu wanasema, wanauliza.
Tutapatapa, mara unauliza, oh, ashapewa sumu ya kinyonga, aliwekewa kwa chakula akakula, ndio inamtesa.
Sasa kweli. Aambiwa amepawa sumu. Nani asema hivi?
Watu tu marafiki, watu
Wala tunauliza marafiki.
Marafiki. Ulijisikiaje ikiwa usikia umefika kiwango hicho?
Sasa nabakia kuhangaika na kujuta.
umehangaika, huna amani.
Hata mimi sina amani na mwanangu nashindwa ni nini. Mtoto wangu alikuwa na pesa zote zimeisha, tumebakia hatuna chochote kabisa yani. Hata mtu akikutajia mambo ya pesa unashangaa nitatoa wapi?
Ni kweli. Ni kweli. Na muda umepita sana.
Muda umepita sana.
Ah, muda umepita.
Na nakuona umelose kidogo.
Hata nimepungua sana.
Ameluzi. Si unaona hata mpaka bibi ameondoka.
Bibi ameondoka?
Nimepungua sana.
Ameachana ama ameondoka tu?
Ameondoka tu.
Ameondoka tu si kwa sababu ya nini? Ya kuona vile naugua.
Hakuweza kustahimili.
Hawezi.
Hakuweza kuweza subira.
Tena mke wa harusi amechoka.
Mke wa?
Wa harusi.
Inakuwa vita.
Kwani hukuzaa naye?
Bado.
Oh. Miaka mingapi toka muoane?
Si kitambo sana.
Mbona kupata mtoto?
Si kitambo sana.
Oh, si kitambo sana. Okay. Na kama una shida kuhusu mtoto, kupata mtoto, akiba maneno haya bado shapona, njoo nione. Sawa? Ikiwa ni shida shida, labda unachelewa kuzaa, mara nyingine huwa ni mke, mara nyingine huwa ni mume. Yategemea, sio watu mlemee mume peke yake ama mlemee mke. Utakuja kuniona, tutazungumza mambo hayo, lakini kwa sasa tumshughulikie huyu waitwaje?
Evans.
Na?
Evans.
Evans. Tumshughulikie Evans mpaka mwanzo awe nafuu, alafu hayo mambo mengine taangalia. Sawa mama, nimesikia haya maneno na kwa hakika hiyo ni sugu. Ni sugu kabisa.
Na hili linalokuja mpaka anashikwa na mshipa, yani mshipa ile muscle pull.
Naam. Ya wapi?
Mguu hata saizi tukiwa kwa gari alikuwa ameshikwa na muscle pull hata kushuka.
Sehemu gani? Muscle pull.
Anashikwa na muscle pull ya nguvu sana.
Sana sana.
Inamtatiza.
Pole sana. Pole sana. Wewe ndiye mamake?
Mimi ndio mama.
Mwaishi wapi?
Twaishi Shanzu.
Mko Shanzu. Sawa. Na hii ndio kliniki yangu. Niko hapa, mko hapa kwenye kliniki yangu na nitamshughulikia na yataisha mama. Kwa hivyo tuombe Mungu.
Amen.
Amin, amin. Mimi pia naitikia kwa Mungu, amin inshallah.
Amen.
Amina.
Haya inshallah. Sasa wacha tuanze tiba. Na baada ya tiba kawaida mimi huwa nikitibu mgonjwa sivuti video, lakini baadaye ikiwa amefurahi hivyo. Unaumwa hivi sasa? Sehemu gani hasa unaumwa?
Kwa tumbo unasikia kama kuna waka moto.
Kuna waka moto. Okay, na nikimaliza kukutibu nataka nikuvute tena, alafu niambie bado unaumwa ama hakuna. Na nitakutibu bila ya madawa. Okay, mimi kazi yangu ni kutoa toxics na mambo kama hayo. Na nitakupa elimu kwa nini unaumwa. Haina haja nieleze kwa video kabla sijakutibu, nipate kukufahamisha ndani ya mwili wako kuna nini. Sawa? Asante sana. Usema ni Pastor nani?
Evans.
Evans. Niambie sasa kuhusu matokeo yako. Nimekushughulikia kwa masaa mawili au zaidi mama, sio?
Zaidi
Zaidi ya masaa mawili na tiba ilikuwa ni ndefu sana. Umekuja ilikuwa unaumia, umeumia vibaya na unaumwa. Nakumbuka kama 2 hours plus iliyopita. Je, tuambie sasa hivi uko vipi?
Sasa hii nashukuru kwa sababu ile uchungu nilikuwa nasikia siusikii. Ile moto ulikuwa unawaka kwa tumbo sasa hii umetulia. Na nashukuru si kama vile nilivyoingia.
Naam. Naam. Hakuna kabisa, hakuna.
Hakuna. Labda ningoje mpaka hiyo kesho nisikie vile itakuwa, lakini naona kwa vile nilivyoingia sivyo vile niko.
Ehe. Ehe. Uko sawa kabisa?
Nasikia niko sawa, niko mwepesi.
Aha. Na wepesi sio huja. Ni swali muhimu zaidi ni yale maradhi.
Ni maumivu hakuna. Hakuna maumivu.
Kuna watu wanadanganywa na uwepesi kwa tiba hii.
Maumivu hakuna.
Maumivu uliokuja nayo siyahisi, huyahisi.
Siyahisi. Siyahisi.
Nakupa hongera, Mungu akubariki na tuko pamoja.
Amen. Amen.
Amen.
Na nimetibu mapasta wengi na
Amen.
Amen.
ni marafiki zangu wote, Waislamu,
Amen. Amen.
Amen.
Wakristo, Mabaniani, kabila zote. Mimi ni daktari bwana.
Amen. Amen.
Amen.
Sasa natibu watu wote mama.
Amen.
Amen.
Niambie kuhusu mwanayo. Niambie kuhusu mwanayo.
Nimefurahi.
Naam.
Nimefurahi kusikia akisema ametulia, anasikia vizuri, maumivu yamepoa.
Naam. Naam. Naam.
Nashukuru Mungu na nakushukuru Mungu akutie nguvu.
Amin, amin inshallah.
Amen.
Amin pia nashukuru, tutaonana tena siku tuliosikizana, Mungu akipenda inshallah.
Amen.
Tutakuja.
Asante.
Haya.
Natumai ujambo.
Nashukuru Mungu niko sawa.
Okay, mwangaza si mzuri kwa sababu ya hitaji mwangaza wa dirisha. Nilikuwa nataka jua habari ya alsa yako. Nafikiri niliwahi kuvuta video na ukazungumzia habari ya alsa. Vipi matokeo yake? Na siku zimepita kidogo, leo umekuja kwa tiba nyingine, but I just wanna see or ask you, vipi matokeo ya alsa yako?
Kusema kweli saa hii ninaweza kusema ni kuna mabadiliko makubwa.
Naam.
Sio kama vile nilivyokuja.
Naam.
Nilivyokuja ilikuwa tofauti sana.
Naam.
Na kwa sasa vile ninavyohisi na kusikia ndani yangu, nasikia niko na uponyaji.
Naam.
Kwa ufupi nimesikia uponyaji sahihi, ile hali nilikuwa nahisi naisikia sisikii.
Naam.
Nilikuwa naumwa saa yote, nikikula kitu kikiingia kwa tumbo inakuwa ni kama moto unawaka kwa tumbo.
Naam.
Lakini saa hii at least hata nikikula, nikikunywa, ninasikia niko na amani.
Naam.
Kitu tu juzi tu ndio nimerealize kidogo, nilihisi kukula hizi mboga za mkunde, nilipokula kidogo ndio nikasikia kidogo nachomwa kwa juu, lakini hiyo haikunipa tatizo kama vile huwa nasikia.
Uko na ah. Naam. Ah. Naam.
Kwa hivyo kuna mabadiliko makubwa kusema kweli.
Okay.
Kuna kusema tu kweli, kuna mabadiliko makubwa ndani yangu, nasikia tofauti katika vile huwa nilikuwa nikilala nateseka, siwezi kulala hivi na hivi, sasa nalala vyovyote vile naweza.
Naam. Okay. Kwa hivyo ulipitia hospitali kubwa kubwa,
Kama ni hospitali nimezunguka, hakuna hospitali ambayo niseme sijaingia.
amezunguka zote, umezitaja. Okay.
Vipimo nimepima, wameniambia, wamenipa dawa mpaka hata juzi kuna wakati nilienda kwa chemist, mpaka huyo chemist akaniuliza, ikiwa hizi dawa zote umemeza umemaliza, sasa tutakupa dawa gani?
Ndio. Sana.
Tutakupa dawa ipi ikiwa zote hizi ambazo tulikuwa tunaona zinaweza kusaidia ushameza na hazijakusaidia? Nikamwambia sasa mimi sina la kusema, siwezi kusema kwa maana nyinyi ndio mnajua.
Ndio.
Sasa bahati nzuri ndio nikapata rafiki yangu akanielekeza kwako.
Sawa, sasa leo umekuja, siku zimepita.
Sasa zimepita
Naam, leo nikusaidie vipi?
Leo nimekuja kwa ajili ya kuangalia vidonda za mdomo.
Sawa, unasumbuka na iko vipi yani vidonda vyenyewe?
Ulcer zikilipuka zinatokezea kwa mdomo.
Okay, kwa hivyo bado unasema una ulcer ama?
Yaani ikitokezea tu nikiwa nimeanza kuumwa zinatoka vidonda, zikianza tu vidonda kidogo.
Oh, unaziita ulcer za mdomo, sio?
Mi naziita vidonda,
Ulcer mdomo. Ndio the right word kwa hakika. Naam.
Naziita hivyo.
Sasa vidonda vyenyewe viko kwenye ulimi ama Vinaanza kwa throat?
Mi naanzia kwa throat. Nasikia hapo kwa throat zinakuja, alafu zinakuja mpaka kwa ulimi, zina mpaka lips yote mpaka ndani.
Okay. Sana. Ndio. Okay, kwa ufupi tiba umeshapata. Safari hii ni ya mdomo. Mungu akipenda kuondosha vidonda katika mdomo wako pamoja na katika koo yako.
Mdomo, Hiyo ndio tulikuwa tumesikizana na ndio nimekuja.
Okay, naam. Sawa sawa. Kwa hivyo ya ulcer imeisha, tuingie upande huo inshallah.
Sasa tunaingia upande wa mdomo.
Naam, tuombe Mungu nikutibu kwa salama na iondoke hiyo pia.
Atende naye na iondoke kabisa.
Na inshallah nitakuondoshea very fast.
Nashukuru.
Inshallah.
Hiyo nitashukuru sana.
Sawa sawa.
Kwa hivyo hiyo ndio tatizo limebaki, na ninajua vile tumeanza itakuwa imeisha.
Naam. Naam. Haya, asante. Karibu.
Asante.
Okay, umechelewa few seconds lakini wakaribishwa.
Asante.
Okay, hebu niambie, nafikiri how many days toka uje?
Nilikuwa hapa Friday.
Ulikuwa Friday na leo ni leo Wednesday.
Na leo ni Thursday, Wednesday. Yes.
Siku ngapi sasa?
Kutoka Friday nafikiri Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, siku 4.
Leo itakuwa siku ya nne. Okay. Last time ulikuwa na shida ya ulcer
Last time nilikuwa na shida ya ulcers.
na tukamaliza. Uko sawa?
Tukamaliza hiyo. Sisikii ulcers.
Okay, ni 4 years ume struggle. Umepita shule zote hizo.
Sana sana.
Sasa ndio.
Nimepimwa, nimetibiwa, lakini nashukuru Mungu sasa mahali nimefikia nimeona kuna uzima.
Ndio. Aya, ngojea. Ah, samahani. Tuendelee, ulisema umepitia nini?
Ninasema kufikia mahali nimefika sasa hivi naona niko sawa upande wa ulcers.
Okay, kwa upande wa ulcer.
Sasa 4 years tu.
Naam, ambapo ni 4 years ume struggle. Nimekutibu mara mbili tu.
Na nimeona tofauti.
Umeona tofauti. Sawa. Sasa tukaingilia kuhusu upande wa ulcer ya mdomo, yani vidonda mdomoni.
Wa mapafu. Mdomo sasa. Vidonda vya mdomoni.
Haya, nimeanza kukutibu last juma ngapi?
Tulikuwa hapa Friday.
Friday, nimekushughulikia Friday.
Yes. Na ukaniambia leo nije, alafu tuone vile tutaendelea.
Sawa, sasa ni 5 days eh? Uje?
Ukaniambia bado mbili, tatu.
Naam, kama hivyo. Hebu niambie vipi?
Nashukuru Mungu, si unaniona nimekuja na nazungumza.
Sawa, najua umezungumza, lakini nahisi vidonda vipo kwa sababu nakuona ukizungumza nahisi iko, lakini nataka jua, wajua sitaki uniridhishe mimi, nataka useme vile inavyotakana.
Bado iko.
Kuna difference yoyote umenotice ya vidonda vya mdomo?
Okay, nimenotice kuna difference kwa sababu Huwa zikiinuka huwa zinakuja kwa wingi, lakini raundi hii kulingana vile ile matibabu nilikuwa nayo sijaona zikiinuka vile. Huwa zikiinuka zinakuja basi nyingi, lakini sasa naona baada ya kuja nyingi zinakuja kidogo.
Aha.
Kwa hivyo kuna mabadiliko.
Na ukisema kuja kwa wingi au kidogo, kitu gani kuja haswa?
Huwa vidonda zinakuja kwa wingi, yani zinajaa mdomo wote.
Zimejaa mdomoni.
Lakini sasa si vile. Si kama vile huwa zinakuja. Leo kuna at least tunaona hata nazungumza na lakini zikikuja hata siwezi kuzungumza.
Aha. Kwa hivyo iko tofauti.
Kwa hivyo kuna tofauti. Kusema kweli kuna tofauti kwa sababu hazijakuja zile yani za kunifanya nisikose kuzungumza, nisikose kula. Unanielewa? Huwa zinakuja zinakufanya mpaka hata siwezi kula.
Sawa. Lakini wakati wa nyuma video tunazo, ilikuwa ukizungumza kama hivi unavyozungumza. Sasa hapa nataka nimebabaishika. Kipindi gani huwa huzungumzi ama huwezi zungumza zikiwa ziko hizo alsa?
Vidonda zikiwa nyingi kwa mdomo.
Wakati huo uko nyumbani huko
Huwa niko nyumbani. Sasa ikinishika kama niko nyumbani vidonda huwa zinatoka kwa wingi. Siwezi kuzungumza na hata siwezi kutoka. Inabidi nikae kwanza nipungue ndio kama ni kutoka nitoke.
ambapo ulipokuja siku ile ulikuwa unazo.
Wakati ule nikija ndio zilikuwa zimeanza sasa, ambapo nilikuwa naogopa zitatoka kwa wingi.
Aha.
Yaani niliogopa zitatoka kwa wingi kama mwanzo vile huwa zinatoka, lakini kutoka hiyo siku mpaka sasa naona hazijakuja vile huwa zinakuja. So which means there's a big difference.
Ndio maana umerejea tena.
Ndio maana nimerudi ili tufanye nini? Tumalizie ile process ya mwisho ile ulikuwa umesema.
Sawa sawa. Okay, leo tuna repeat, alafu the third treatment tunasonga mbele.
Yes.
Kuna another way of doing it.
Yeah, yes. Ndio ulikuwa umenielezea.
Ni lengo langu ni activate hormones ambazo zina create all antioxidants na mengine ambayo haina haja nitaje hapa.
Yes. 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 Yes.
Kwa hivyo tuombe Mungu, Mwenyezi Mungu ajalie alsa yako, Mungu aikubalie, iondoke kabisa, uendelee kuishi na maisha yako ya kawaida inshallah kabisa.
Amen. Hiyo ndio maombi tunaomba.
Sawa Pastor Evans, wacha tuanze tiba, nikupime kidogo. Nafikiri last time nilikupima HB yako ilikuwa iko ngapi?
HB yangu ilikuwa imepanda, ilikuwa 6.
Okay. Ilikuwa?
6.
La, 6 ni kidogo sana, damu 6.
No, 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 damu ilikuwa 11.2.
11.2. Okay, 11.2 ilikuwa iko chini.
Alafu sukari ikawa 6.
Okay. Na ilikuwa ulikula wakati huo?
Wakati huo nilikuwa sijakula.
Okay.
Nilikuwa umeniambia nisikule.
Hiyo ni katika borderline, unajua. Ikiwa 6 ni katika borderline. Nataka ujichunge sana hapo. Sawa, tutaendelea na tiba, tuangalie vile itakavyokuwa na tutakumonitor kwa upande wa alsa yako.
Sawa sawa.
Lakini nakuomba usikose kuja kwa sababu inarejea nyuma tiba.
Ndio.
Na uko just
Almost.
almost umalize shida zako. Sababu baada ya leo nitakuswap another way of treating, itakausha kabisa.
Sawa sawa.
Asante.
Sawa.